Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yes, new time, new stories, new updates. Karibu sana. Hii hapa ni SamMisago Updates na mimi ndo yule update wako ambaye anahakikisha haupitwi. Naitwa Danzo. Karibu sana. Well, tangu jana moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii ni issue ya Diamond Platnumz na ambaye alikuwa anatajwa kuwa ni mpenzi wake Official Lyn, kitu ambacho kilianzia wakati Official Lyn alivyopost picha ikiwa inamuonyesha kwenye kitanda ambacho kilikuwa kinatajwa kwamba ni cha Diamond Platnumz, na baadaye watu kuanza kudai kwamba pengine hao watu wamerudiana kwa sababu walishawahi kutajwa kuwa wanatoka hapo nyuma. If that's not a story, inaonekana kwamba Diamond ilimkera sana, so akaamua kuvujisha mpaka chats ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba Official Lyn ndio alikuwa akimsumbua Diamond Platnumz. Kama haujakutana na hiyo story, tafadhali pita kupitia SamMisago ya YouTube ili uweze kuipata kwa ukubwa zaidi, tumekuwekea hapo. Well, sasa kinacho trend sasa hivi ni ile comment ama ni ile ujumbe wa Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz, kwa Official Lyn, ambao ulikuwa unaonekana kwamba unaenda kwa Official Lyn, ambapo ni kama alitaka kuamua kuyatoa ya moyoni na kutoa ushauri wake juu ya kile ambacho kinaendelea. Esma Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kuposti picha zake kadhaa na kusindikiza na caption ambayo inasomeka: achana na hivi vichunusi vya ugumu, wanaume hamna nao, acha nitafute pesa. Ila wanawake wenzangu mnapenda kujidhalilisha. Mtu akionyesha hakutaki basi piga kimya, unajishongondoa, mwisho wa siku yanakukuta. Kwanza sisi wanawake ukishafunuliwa, hata umchambe vipi mwanaume au umrushe roho vipi, anayedhalilika ni wewe, ni sisi. Wanaume wao hawana hasara, wenye hasara ni sisi. Mwanaume kwanza akimpata mpenzi wake mpya, wewe anakuona kama mavi. Ili kuepuka na hili, we fanya yako, move on na maisha yako. Ila ukitaka uchambane naye, we unajichoresha shoga. Ifike wakati tujue thamani zetu jamani. Narudia, kushindana na mwanaume ni sawa na kutonga maji kwenye kinu, utapata karaa ujute. So moja kati ya watu ambao walionekana kupendezwa na huu ujumbe ni Jacqueline Wolper ambaye aliamua kuja kucomment pia kwenye hiyo comment. So huu ni ujumbe ambao ulikuwa unaonekana kwamba unaenda direct kabisa kwa bibie Official Lyn, na hii inakuja baada ya Official Lyn kuwa anaonekana kuwa naye alikuwa anataka kujibizana na Diamond Platnumz kupitia pia page yake ya Instagram. Esma Platnumz amesema sahihi au amemtetea kaka yake? Drop your comment. Mimi napita nao in day one. Don't forget kutembelea fan page yetu ya Instagram na Facebook @SamMisago, na ile Twitter ni SamMisago TV. Usisahau pia kubonyeza hicho kineno subscribe ili kupata update zetu zaidi, lakini ili kupata notification hakikisha unabonyeza hicho kialama cha kengele kinachofuata. Mimi ndo yule Danzo ambaye sipendi upitwe update wako.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.